Mambo vipi mzee?
Ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Mbona mmekaa kinyonge sana leo?
Hakuna kinyonge, hakuna kinyonge. Hizi ni furaha ambazo zilizokuwepo ndani ya nafsi. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza gemu salama, tumepata goli 3 na pointi 3.
Mechi ya sita chini ya Juma Mgunda, ikiwemo mechi mbili za kirafiki, mechi nne za kiushindani, mbili zikiwa za klabu bingwa na mechi mbili za ligi kuu, ushindi wake wa sita. Unazungumziaje kikosi chini ya Juma Mgunda?
Mimi nasema kitu kimoja, uongozi wa Simba waendelee kumwamini Juma Mgunda na sisi mashabiki tuendelee kumpa support ya Juma Mgunda kwa sababu kuna mazuri inaonekana anayo zaidi na tutafika mbali zaidi tukimwamini zaidi. Cha msingi ni kumuunga mkono kwa kila jambo analolifanya. Sasa hivi kilichokuwepo ni kuunga mkono Juma Mgunda pamoja na timu yetu. Zile lawama lawama tena Suza nani afai nani afai tuziondoe kwa sababu tayari tushaingia katika maji ambayo tumewavulia nguo, lazima tuyakoge. Juma Mgunda ni kocha mzuri na tumuombee Mungu aendelee kuwa na afya, aendelee kufanya mazuri ndani ya Simba Sports Club.
Kikosi leo Simba imeweza kushinda ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo msimu uliopita mechi ya kwanza kwa Dodoma mlifunga goli moja, lakini hapa Dar es Salaam tena mlivyokuja marudiano mkashinda goli mbili. Leo mmeibuka na ushindi wa goli 3. Unazungumziaje kikosi cha leo, jinsi mlivyocheza, mmefurahishwa nacho?
Kwanza niwape pongezi sana benchi la ufundi kwa kujua tatizo ni nini na kufanya mabadiliko ya kikosi kila mechi, kwa sababu wanajua ni nani anahitajika akae sehemu fulani. Leo kikosi kilikuwa ni bora sana upande zote. Makosa ya kiuchezaji ni jambo la kawaida kwa kila mchezaji, inategemea jinsi anavyocheza, lakini pia anapoona makosa kocha anaangalia wapi pa kufanya marekebisho mazuri. Niwape hongera sana benchi la ufundi kwa kikosi kizuri kwa kutupangia siku ya leo, na ndio maana tumepata ushindi wa goli 3 na pointi 3. Ijapokuwa walikuja Dodoma Jiji kwa kupania sana na kufanya mchezo wa nguvu sana, lakini Simba ni timu kubwa na tumeonyesha ukubwa wetu.
Moses Phiri ameendelea kufunga goli lake takriban la 4 kwenye ligi kuu. Vipi, unaona nafasi ya Dejan bado inaendelea kuwepo?
Professional player Moses Phiri from Zambia, na nimeongea Kiingereza hapo eh? Namzungumzia mchezaji mkubwa kutoka Zambia eh.
Tuambie umejifunza wapi?
Namzungumzia mchezaji mkubwa kutoka Zambia. Kule kuna vipaji na kile ni kipaji. Mimi nawashauri viongozi wa Simba hata msimu ujao akitaka kusajili, hebu tuchukue wote wachezaji wa Zambia, maana hatari sana. Kuna vitu vingi sana kule Zambia. Kuna watu sio mchezo. Naamini kabisa kama tutaangalia jicho letu kule, Simba itakuwa bora zaidi katika Afrika, tofauti na vile tunavyodhania. Moses Phiri ni mchezaji mzuri na mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu asipate injury, aendelee kuwa fiti, atufanyie mazuri zaidi. Wana Simba ndio tunayoyataka, tunataka magoli, tunataka mpira kama ule anaocheza Moses Phiri na wengine pia.
Machungu ya kuondoka kwa Dejan yameshaanza kupoa chini ya Moses Phiri.
Siwezi kusema kwamba nilikuwa na machungu wa kuondoka kwa Dejan, hapana, kwa sababu bado Dejan hajaingia katika fomu ya Simba Sports Club. Alikuwa anaingizwa taratibu taratibu, bado hajafanya makubwa. Kwa hiyo mimi kuondoka kwake hakuna pengo sana, na pia kuondoka kwake pia nimepata huzuni kwa sababu ni mchezaji alikuwa mmoja wa Simba, lakini sijapata pengo la kusema ndani ya pitch kwamba kuondoka kwa Dejan kwamba sisi tumeumia, hapana. Kuondoka kwa Dejan nimeumia kutokana ni alikuwa sehemu ya familia, ndio hicho tu kilichoniumiza, lakini sijapata pengo ndani ya pitch.
Kituo kinachofuata ni Angola dhidi ya Degosto. Kwanza unaonaje kikosi chako jinsi kilivyocheza michuano miwili ya kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullet na mechi nyingine mbili za kirafiki na mechi mbili za ligi kuu? Unaonaje, mnatoka Angola?
Simba ni timu kubwa, Simba ishazoea mashindano makubwa kama haya ya klabu bingwa. Naamini kabisa uongozi wa Simba Sports Club tayari wameshajua nini tunaenda kufanya. Na lengo letu kubwa sisi ni kufuzu kuingia makundi kwanza. Baada ya hapo ni kwenda robo finali na nusu finali. Lakini lengo la kwanza ili ufike nusu finali au robo finali kuingia makundi. Insha Allah kwa uwezo wake Jarari, hadha wa Jarari atatujalia, tutakwenda na hatua ya makundi. Naamini kabisa kikosi cha Simba ni kikosi bora. Ila kuna watu wanabeza beza, lakini mimi naamini kabisa Simba kama wanafanya vitu, wanajituma uwanjani, kikosi chetu ni kikosi bora na tunafika makundi insha Allah.
Mzee, unaitwa nani?